Watu Mimi wewe unajua kinachoendelea.
Hoja, nimepigwa makofi, nimetoa shilingi 30,000. Nimetangaziwa Zingiziwa nzima hii. Mtu na heshima zangu na familia.
Wewe unadhani sisi tumekaa hapa kama machizi kama vichaa? Sisi tuna akili.
Nimesababisha taharuki, mke wangu yule pale anahisi nimepigwa nyumba ndogo.
Wazee kama hao wanalia, wewe unaona kama kitu kidogo.
Hitimisho mnatakaje? Kwa sababu nimekuja kwa
Nimedhalilishwa.
Hatumtaki.
Kiongozi hatakiwi hivyo.
Sasa sikilizeni niwaambieni.
Kiongozi hatakiwi hivyo mnavyotaka nyinyi.
Huyo bwana anayesema kadhalilishwa, mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hajafika kwangu.
Watu wamekuja kunipa pole.
Naomba nisikilize. Ngoja basi nikuelekeze hata wewe. Nataka nikwambie hivi, sio mimi nikufate wewe. Wewe umekwazwa. Unakuja ofisini kwangu mwenyekiti, nimekwazwa 1 2 3. Vinginevyo hapa tunaona tunatonga maji kwenye kinu, ili swala litaenda kata, kata watakuja kufanya maamuzi.
Mwenyekiti, brandi yangu imechafuliwa mwenyekiti. Brandi yangu imechafuliwa.
Wewe ni rafiki yangu wa karibu, tena tunajuana kweli.
Tunafanya sana kazi bila wewe.
Hata siku moja hujawahi kuniambia, ndio maana leo nakushangaa.
Sisi hatumtaki mwenyekiti.
Eh?
Hatumtaki mwenyekiti. Sisi hatumtaki mwenyekiti. Hatumtaki. Amenichafua, brandi yangu imechafuliwa. Anatangazia sifa mbaya, mimi nimepigwa makofi. Nimefungwa pingu. Hatumtaki mwenyekiti. Nani? Tatizo sio ulinzi, hatumtaki mwenyekiti.
Huyu hatoki kwa utaratibu mnaotaka nyie. Badala yake hawa wataenda kukaa peleka kiitishwe kikao. Ndio utaratibu. Narudia tena. Bwana Lupia,
Sisi ni Watanzania bwana, tuna haki ya kuishi.
kweli kila mmoja ana haki ya kuishi.
Sisi mnatuona kama huyo mmoja mnamtetea, sisi tunateseka.
Naomba mnisikilize Lupia.
Watu kama hao wanalia. Watu kama hao wanateseka. Mama kama huyo ana watoto, hata mama rais mwenyewe anaweza kumwambia mama kalinde, halafu anamwambia wewe mume wako ulikompata kinaenda kamtafuta huko huko. Kweli kabisa maneno kama hayo mama anazungumza sio sawa, sio sahihi. Kama hamtaki mtuambie tuondoke kwenye mtaa, tutatafuta pengine pa kuishi. Hatuwezi kukaa tunamsubiri mama, mnamtetea mnamlinda, kisa kitu gani bwana? Tukitaka kutoa hoja mnatupinga, mnamtetea. Sisi hatutaki. Kama hamtaki basi achana kikao. Hey, ana hela za ulinzi huyu, kuna karibu laki ngapi? Atupe idadi ya hela ambazo zimechangwa. Shilingi ngapi? Ziko wapi hizo hela? Hizo pesa ziko wapi? Watu wamechanga pesa, watu wametoa hela 750,000, kalipa 300,000 tu, 450,000 ziko wapi? Hivyo vitu nataka kuzungumza, mnasema msiongee. Mlinzi mwingine si huyu hapa huyu. Mlinzi huyu hapa. Tusiambizane hivyo bwana. Sisi ni wanadamu, tuna haki ya kuongea. Hey, tuna haki. Tunataka kuongea, mnatubana, mnatuziba, mnataka
Sasa basi, naomba tusikilizane.
anatoa risiti.
Naomba tusikilizane.
Hamnataka kutufanya kama bwege sisi, kama kondoo.
Naomba mnisikilize maelekezo tunayoyatoa, kwa sababu nyinyi hamkuwepo kwenye mkutano.
Hapa penyewe keshasema walioandika majina kwenye karatasi atatutia kwenye chupa. Huyo hapo huyo. Amesema atatutia kwenye chupa. Amesema tukimaliza kikao akirudi sisi hatutakaa kwenye mtaa huu. Hatutaki bwana. Kama mtaki basi bwana. Nyie mlindeni tu. Sawa tu. Sisi hata kwa rais tutafika kwa mambo haya. Nyie mnalindana. Hey.
Na maslahi ya chama na maslahi yangu binafsi, naomba kujiuzulu.
Sababu za kujiuzuru ni zipi?
Nimejiuzulu kwa sababu siriziki na uongozi unaoendelea. Kwanza mimi binafsi nimetengwa, ni katibu, ila mwenyekiti wangu wa shina ameshanitamkia zaidi ya mara 5 kwamba hanitambui na hataki kufanya kazi na mimi kwa sababu ni mjane. Kila nikimfuata kwa ajili tukae tujue jinsi gani ya kuendesha shina inashindikana, ananiambia hanihitaji kwa sababu yeye ni mkongwe na ni mzoefu kwenye hili shina. Kwa hiyo ili nisione au nisisimamie kitu ambacho kinaniumiza, nimeomba kujiudhuru. Wakati najiandaa tulishamuita mwenyekiti tuzungumze naye, akatukimbia nikiwa na wenzangu wa kamati hao wawili, akaondoka. Baada ya wakati najiandaa kwamba tuende sasa labda tuwatafute viongozi wetu wakubwa, nikakuta tayari kule kuna barua. Kwa hiyo ikabidi tustopishe tufuatilie mambo ya barua. Ndio maana leo mkatukuta hapa ya kumkataa Salma Msangi. Tulitoa nani tawini kumkataa mwenyekiti wa shina. Tulikuta malalamiko ya barua wakati ndio tujiandaa kwenda kule kupeleka malalamiko yetu kwamba kwenye shina kuna changamoto 1 2 3.
Na sababu ndo kama hizo ambazo unazitoa.
Sababu ndio hizo tu, sina sababu zingine.
Unaweza kuzirudia? Sababu kubwa sana.
Sababu kubwa ni kwamba wananchi kwenye shina wanalalamika, wananyanyasika, kuna watu hawatendewi haki. Sasa kama mimi mfano mama huyu mwenye mtoto mdogo Alikuja kwangu, nikarudi kwa mwenyekiti nikiwa na mwenyekamati huyu hapa kwa ajili ya kumwambia mwenyekiti huyu tunamsaidiaje na tunajua changamoto yake. Lakini alifikia sija kunitukana mimi na yule mama ambaye nimekuja kwake, na maneno alitamka kwamba huyo mimi simtambui, na ukiwa na shida yoyote usimfuate katibu. Mimi katibu simtambui, mimi nafanya kazi na Maria nani anaitwa Mwajuma. Kwa hiyo sasa naona kama najilazimisha kufanya kazi ambayo nilipenda mwenyewe, lakini sasa ni kwamba ninajilazimisha kuingia kwa sababu siwezi kuja nyumbani kwake. Mimi ni katibu na kujaje kufanya naye kazi? Tumeitwa kwenye kamati ya siasa, tumesuluhishwa na tukaambiwa makundi yote tuache turudi. Tunafika njiani ukasema siwezi kufanya kazi na wewe. Na hata kwenye gari tukutana kwenye gari tunaenda kwenye kikao, akunisalimia akanivuka. Mama huyu hapa nani mwenyekiti wa UWT shahidi akamwambia Salma Msangi, mbona umsalimii katibu wako? Akasema achana na mimi bwana, inshallah salamu ya wote inatosha. Sasa tunaishi maisha ambayo sio ya amani. Mimi binafsi ili nisiwe kiongozi, naomba nirudi niwe mtu wa kawaida, niongozwe na mwenyekiti. Hamna shida. Ila mimi nisiwe kiongozi. Sitaweza kuvumilia binafsi, hapana.
Kama vita wanataka kugombana kufanyaje, na wafanye wao, kwa sababu wanaona kwa kwamba serikali iliyokuja haina maana, chama kama chama tumekuja hapa hatuna maana, tunawafanyaje sasa?
Lakini mwenyekiti, hii hali inasababishwa na nini? Hebu mwenyekiti tuambie kidogo, hii hali inasababishwa na nini? Na wananchi wanataka nini? Labda tuambie mwenyekiti.
Umesikia kiongozi, kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kinakwenda na utaratibu wake. Sasa wananchi waliokuwepo hapa hawataki kusikiliza chochote, unanielewa? Alikuwa anazungumza ni upande wa serikali, alikuwa anafafanua jinsi gani ya ulinzi. Wamsikilize, amalize, niingie mimi kama chama, wanisikilize.
Na labda mwenyekiti, mkutano huu ulikuwa ni wa chama au ni wa serikali?
Kwa mujibu wa hii karatasi, yani vitu viwili vimechanganywa, na ndio maana uliona tangu mwanzo kukaa kuna msigano. Umeelewa vizuri bwana? Kama serikali ilibidi iende kwa mwenyekiti wa mtaa, ila hii barua imekuja kwangu mimi kama mwenyekiti wa chama, ila kutokana chama kinaongoza watu na hawa watu maana ni Watanzania, ni wananchi. Tukaona kwa kwamba hakuna budi, lazima tufike tuwasikize wananchi pamoja na wanachama cha Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kuja sasa katika mkutano huu, huu mkutano ulikuwa chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au chini ya mwenyekiti wa chama?
Chini ya mwenyekiti wa chama ndio mimi hapa.
Sasa hoja za msingi ambazo wanachama wako ambazo wao wanazilalamikia ni zipi kwa kifupi?
Hoja za msingi zinalalamikiwa sana kwa ajili ya serikali kwa sababu ya ulinzi. Naam.
Ndio hoja ya msingi.
Lakini pia kuna mwanachama wako analalamikiwa na wananchi wanataka kwamba huyo mtu ajieleze, labda hili
Hapo ndo nilipokosa mimi muda kama mwenyekiti wa chama kuzungumza na wanachama pamoja na wananchi. Nimekosa muda, kila mtu ameshapaniki, naongea na nani sasa? Hiyo ndio sehemu yangu mimi sahihi. Wanisikilize mimi.
Lakini kikubwa anasema wananchi hawakupewa nafasi ya kuwasilisha hoja zao, lakini walikuwa wanakandamizwa, si ndio, na kuleta hoja ambazo wao hawako nazo.
Naweza sema nini? Na kwa labda nilijibu hilo kiongozi, bahati nzuri na wewe ulikuwepo hapo. Hakuna mwananchi aliyefunikwa hoja yake wala aliyokandamizwa. Kila mmoja alikuwa huru kwa kuzungumza mada yake husika. Kwa hiyo ni propaganda tu kama wanachama au kama wananchi.
Sasa wananchi hawamtaki kiongozi wao ambao wamemchagua wao wenyewe, na wewe ndio mwenyekiti wao wa tawi la Chama cha Mapinduzi. Labda kauli yako ni ipi? Taratibu zikoje?
Kauli yangu yazungumza kwanza, watulie wanisikilize, ndio nitapotoa kauli yangu, sio hapa. Nitazitoa hapo watapotulia, na kama hawataki kutulia sina budi mimi nizungumze nao. Nasitisha kikao na naondoka.